Kuna baadhi ya posti kutoka kwa viongozi wamesema hili tumeshalifikia, tunaangalia mchezo wa US Gendarmerie. Wewe ndio ulikuwa kule kwanza, hebu tuambie.
Kwanza tuliondoka hapa Dar es Salaam Tanzania tukiwa na malengo ya kwenda kufuzu ugenini. Tulitaka kuandika historia hiyo ya kufuzu tukiwa Benin, lakini mipango sio matumizi, mambo yakaenda tofauti. Kila ambacho tulipanga kukifanya hakijawa hivyo. Mpinzani wetu ASEC Mimosas kwa siku ile alikuwa bora, alikuwa vizuri na akaweza kutumia kila makosa ambayo tumeyafanya na hatimaye wakapata ushindi wao dhidi yetu. Kwa hiyo tumekubali, ni muhimu kukubali, na kinachofuata sasa ni kusonga mbele. Hatuwezi kuanza kuendelea kujadili nini kimetokea wakati mbele yetu bado tuna nafasi kubwa ya kufuzu na kusonga mbele. Kwa hiyo lile la ASEC Mimosas tumelimaliza, tumewapongeza, tumeshaangalia tulikosea wapi kama timu, tumeshazungumza na wachezaji, tumeshazungumza kama viongozi, na kila mmoja ameahidi kwenye nafsi yake kwamba anakwenda kurekebisha makosa yake katika mchezo wetu wa mwisho dhidi ya US Gendarmerie. Kwa hiyo hilo limekwisha, tumelimaliza. Tumerejea Dar es Salaam tukiwa na target moja ya mwisho ambayo tumesalia nayo, si nyingine ni kushinda dhidi ya US Gendarmerie na hatimaye kufuzu kwenda robo finali. Kizuri ni kwamba kufuzu kwetu kwenda robo finali hakutegemei matokeo ya timu nyingine yoyote zaidi ya sisi wenyewe kushinda. Hatulazimiki kumwangalia Berkane atafanya nini mchezo wa mwisho wala ASEC atafanya nini mchezo wa mwisho. Ni sisi kushinda, tufikishe alama 10 na tuingie robo finali pasina mashaka hata kidogo. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba kwamba sahauni yale ambayo yametokea Benin, na sasa tugange anayokuja. Target ilikuwa ni kufuzu ugenini, imegoma. Tumesalia na target nyingine ya pili ya mwisho na umuhimu zaidi ya kuja kufuzu nyumbani. Inawezekana zaidi ya mara mbili tumefuzu hapa nyumbani, hakuna shida hata kidogo. Kila mtu anashinda nyumbani kwao na huku ni nyumbani kwetu sisi, ni sehemu ambayo Gendarmerie atakuja kupasuka pasina mashaka hata kidogo. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, mechi ni tarehe 4 ya mwezi wa ni tarehe 3 ya mwezi wa 4 na mechi itakuwa ni saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo kila mwana Simba aweke dhamira kwamba anapaswa kuja uwanjani siku hiyo. Tumeomba CAF tuongezewe idadi ya mashabiki, nasubiri majibu kutoka kwao. Kama watatupa ile ile 35,000 ama itaongezeka, lakini vyovyote itakavyokuwa ni muhimu kwa kila shabiki wa Simba kujiwekea nia, kujiwekea malengo kwamba anapaswa kuja uwanjani siku hiyo. Kila mmoja aliona mchango wao mashabiki ambao waliutoa kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane, kelele zao namna ambavyo zilisaidia timu kupata ushindi. Hivyo basi kelele zao tunazihitaji zaidi siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 tuweze kupata ushindi. Hatma yetu iko mikononi mwetu, maamuzi yetu ya kwenda robo finali yako mikononi mwetu. Kwa hiyo ni muhimu kwa mashabiki wa Simba, kwa wachezaji wa Simba wote kwa pamoja kuunganisha nguvu na hatimaye tutimize malengo yetu.
Ahmed, labda
Shukrani.
Bado hatujakaa na kuangalia tunaingia na kauli mbiu gani, lakini mchezo huu dhidi ya US Gendarmerie tunaocheza tarehe sawa na ile ambayo tuliucheza dhidi ya AS Vita Club, tukampiga AS Vita Club goli 4-1. Kwa hiyo tunaweza tukaitumia kauli mbiu ambayo tuliitumia kwenye mchezo dhidi ya AS Vita ili kuingia nayo, na kama tutaona hakuna ulazima, basi hakuna shaka tutaingia kwenye mchezo huu kama ambavyo tuliingia katika michezo mingine miwili tukiwa na kauli ya nguvu moja. Lakini niseme tu kwamba mechi hii iwe isiwe, ni lazima mnyama afuzu.
Ahmed, labda ungewaambia nini wanasimba ambao wanapata mashaka kutokana na kilichotokea kule Benin dhidi ya ASEC Mimosas ambao mliwahi kuwafunga bao 3-1 katika dimba la Mkapa?
Wasiwe na mashaka na wala wasihuzunike. Huu ni mpira wa Afrika. Kwenye mpira wa Afrika ngome kubwa ya kwanza ni nyumbani. Mwaka 2020 wakati RS Berkane anakuwa bingwa wa kombe la shirikisho Afrika, katika mechi 10 ambazo alicheza alishinda mechi moja tu ugenini, mechi 9 alishinda nyumbani. Maana yake ni kwamba mpira wa Afrika kwanza unaanzia nyumbani, na sisi tumerejea nyumbani, tumerejea Dar es Salaam. Hapa ndiko ambako tunakwenda kufuzu. Mara mbili tumefuzu hapa nyumbani, hii ni mara tatu tunakwenda kufuzu hapa nyumbani. Wasiwe na mashaka hata kidogo, na mimi naamini kabisa Kuna shabiki wa Simba ambaye anaweza akawa na unyonge hii leo wakati timu yake na alama 7, imesalia mchezo mmoja wa kwenda robo finali. Niwaambie tu kwamba ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kukutana kwa Benjamin Mkapa, tunakwenda robo finali. Asigale munu afile munu.